Kila mtu asome kitabu cha Ezekieli 22 kutoka mkubwa hata mdogo, kila mtu asome ndio ajue Bwana amesema nini. Bwana ni mambo gani amekataa, ni vitendo gani amekataa, ni mambo gani imekasirisha moyo wake. Kwa nini Mungu anapeana Ezekieli 22 na imejaa maovu na imejaa hukumu? Kama hutaki kuhukumiwa na Mungu na hutaki nchi yako ihukumiwe na Mungu, badilisha vitendo vyako, mienendo yako, badilisha kila kitu ambaye Mungu ameongea kwa Ezekieli 22. Nitakuachia ujisomee ndio uweze kubadilika na uweze kuelewa sana mambo yako na njia zako. Ukirudi kwa Mungu, naye Mungu atabadilisha nchi na atabadilisha kila kitu na atatuwezesha kuendelea mbele. Pia kuna kitabu cha Ayubu 24. Pia hiyo ni ujumbe wa Mungu, naye inaendelea kututoa hatia zetu. Na nitasoma Ayubu 24 pia. Sikiliza. Mbona nyakati zisiwekwe na Mwenyezi? Na hao wamjuao mbona hawazioni siku zake? Wako waziondoao alama za mipaka, huyachukua makundi na kuyarisha, huwanyang'anya yatima punda wao, hutoa rehani ng'ombe wake mwanamke mjane, humgeuza mhitaji aiache njia. Maskini na wa nchi hujificha pamoja. Tazama, kama punda mwitu jangwani, wao hutoka kwenda kazini mwao, wakitafuta chakula kwa bidii. Jangwa huwapa chakula cha watoto wao. Hukata nafaka zao mashambani na kuokota zabibu za waovu. Huzilaza usiku kucha uchi bila, hujilaza usiku kucha uchi bila nguo, wala hawana cha kujifunika baridi. Hutota kwa manyunyu ya milimani na kugandamania kwa jabali ili kujikinga. Wako wamuondoao matitini kwa nguvu huyo asiye na baba, na kutoa rehani kwa maskini, hata wazunguke nchi bila mavazi. Nao wakiwa na njaa huchukua miganda, hushindika mafuta ndani ya kuta za watu hao. Wakanyaga mashinikizo, nao wana kiu. Watu huugua toka mji ulio na watu wengi, na roho yake aliyejeruhiwa hupiga ukelele, wala Mungu huangalii upumbavu. Hawa ni katika hao walio uasi mwanga, hawazijui njia zake, wala hawakai katika mapito yake. Muuaji huamka asubuhi kukipambazuka, huwaua masikini na wahitaji. Tena wakati wa usiku yu kama mwizi. Tena jicho lake mzinifu hungojea wakati wa gizagiza, akisema, hapana jicho litakaloniona. Naye huficha uso wake. Wao hutoboa nyumba gizani, hujifungia ndani wakati wa mchana. Hawaujui mwanga, maana asubuhi kwao wote ni kama giza tupu. Maana wao wavijua vitisho vya hiyo giza tupu. Mwasema, yeye ni mwepesi juu ya uso wa gharika. Sehemu yao inalaaniwa duniani. Hageuki kwenda njia za mizabibuni. Ukame na joto haukausha maji ya theluji. Kama kuzimu kuwafanyavyo watenda dhambi. Tumbo lililomzaa litamsahau. Mbu litamla na kuona tamu hata kukumbukwa tena. Na udhalimu utavunjwa kama mti.
Naam, yeye huwala walio tasa wasiozaa, wala hamtendei mema mwanamke mjane. Lakini Mungu huwadumisha wenye uwezo kwa nguvu zake, huinuka wasiokuwa na tumaini la kuishi. Hupawa usalama nao wapumzika kwao, na macho yake yako juu ya njia zao. Wao wametukuzwa, lakini kitambo kidogo hutoweka, naam, hushushwa na kuondolewa njiani kama wengine wote. Nao hukatwa kama vile masuke ya ngano. Na kama sivyo sasa, ni nani atakaye ni hukumu mimi kuwa ni mwongo na kuyafanya maneno yangu kuwa si kitu? Bwana asifiwe. Neno la Mungu tena tumesikia kwa Ayubu 24. Na hayo mambo tena tunaongezewa dhambi zetu. Vile tunaendelea, wamama wajane tunawafinyia, tunaimba, tunabomoa nyumba za watu usiku, tunaua watu, tunamwaga damu pia. Pia hatumwangalii maskini wa Mungu. Badala ya kumwangalia ni kuendelea kumfinyilia. Naye Mungu ili ni hukumu bado anatuletea, anatuwekelea. Na tusipobadilika, Mungu amenena neno na amesema atalitimiza. Haya mambo kila mtu asome Ezekieli 22, arudi tena asome Ayubu 24. Hiyo ndio ujumbe wa nchi ya Kenya. Na msipobadilika, naye mkono wa Mungu hautatoka juu yenu. Bado hasira zake na moto wake amesema anamwaga hasira zake kama moto, na hakuna saa atakubali. Kama we ukubali kubadilika, kama we ukubali kusikia ujumbe, yeye ni nani ndiye akubali akusikize? Na we hubadiliki, humsikii wala hupokei ujumbe wake. Mimi nakuachia hapo, ukiwa Mkenya pia nami turudie Mungu naye ataturudia. Amen.